Wallahu. Anasema mama yetu, Allah mbariki na amlipe kheri. Kadhalika Allah aitie baraka markazi anayoisimamia mama yetu kule katika mji wa Mafia. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Swali linasema hivi: kuna mtu alikuwa na mke wake, kwa bahati akaja ndugu wa mume kukaa kwa yule kaka mwenye mke, ila mazoea ya shemeji kwa shemu wake, kaka mwenye mke akaanza kuyatilia mashaka, na hapo ndipo ugomvi ukaanza. Hatimaye kaka mwenye mke akamwambia mkewe, nenda kwenu na ubebe na vyombo vyote, na ukienda tatu hizo. Na mwanamke akaondoka, vyombo hakubeba, na alipofika kwa mume akatamka talaka, kuanzia leo nimemwacha mke wangu talaka moja, si mke wangu. Je, matamshi haya yanafasirika vipi? Tunaomba elimu juu ya hili. Jawabu ni kwamba masala ya talaka ni masala mapana, na talaka ya sharti ina vidhibiti vyake, na talaka ambayo ni ya matamko ya wazi ina masaili na hukumu zake, na talaka ya mafumbo nayo ina hukumu zake. Inaonekana hapa mwanzo alivyosema ukienda ndio tatu hizo, lakini hakusema ni talaka wala nini. Hili ni fumbo linahitajia kuulizwa nia yake ni nini. Akisema nia yake ni talaka, basi inakuwa hiyo ni talaka tatu kama alivyokusudia. Akisema nia yake si talaka, ni kumtishia, basi hapahukumiwi jambo. Lakini maneno yake aliyokuja baadaye, baada ya mkewe kuondoka, akasema nimemwacha mke wangu talaka moja, si mke wangu, nimemwacha mke wangu talaka moja. Maneno haya ni maneno ambayo sasa yametuwekea makusudio yake kule nyuma, na kwamba yeye anachokusudia ni moja. Kwa hiyo yule mwanamke ameachwa talaka moja. Ama matamko ya kusema si mke wangu si matamshi ya sawa, kwa sababu mwanamke ambaye yuko kwenye eda ya talaka moja bado ni mke wa yule mume kipindi chote ambacho yuko ndani ya eda. Ikishaisha eda si mkewe sasa, anafaa kuolewa na mume yoyote, na hata yeye akitaka kumrejea anamuoa upya kwa makubaliano mapya na mahari mpya na kadhalika. Kwa jambo liko hivyo kwa taaluma yangu ndogo, na Allah ni mjuzi zaidi, wallahu aalam.